Roho Ni neno.
His word. It is the first and the only and the main food of the spirit.
Ni ya kwanza na ni ya kipekee na ni ile kuu zaidi chakula ambayo ni ya roho.
The more you behold it,
Jinsi unavyoendelea kuichukua,
the more you go on reading it,
jinsi unavyoendelea kusoma,
the more you analyze it,
jinsi unavyoenda kuitafakari, hivyo ndivyo unaendelea kupata sura yake, na hivyo ndivyo utafanana na yeye.
the more you bear his image, the more you reflect him, the more you look upon it, the more you go across it, the more it changes you, the more it transforms you.
Jinsi unavyoiangalia na unaendelea kupatana naye, hivyo ndivyo inaendelea kukubadilisha, na hivyo hivyo inafanya mageuzi.
The same way the book you read was able to inform you, is the same same way when you read the word, it is going to transform you.
Hivyo hivyo kwa ile kitabu unachokisoma ilikuwa na uwezo wa kukupatia hekima. Hivyo hivyo unaposoma neno itaenda kukubadilisha,
It is going to transform you.
itaenda kukubadilisha.
And once you go deep inside the word,
Na unapoenda ndani kwa neno utagundua
you will realize that there are things that God wants you to do
kuna vitu ambavyo Mungu anataka ufanye katika mahali hapa, sababu Mungu anasema kwa ile tu njia ambayo utateseka ni wakati utakuwa utapuuza
in this place. Because God says that the only way you will suffer is when you will be ignorant His word.
neno lake.
But the only way you will succeed
Lakini ile tu njia ambayo itakufanikisha ni ile wakati utajiweka katika njia ya neno la Mungu.
is when you will align yourself with the word. What is the second thing you do for the spirit to grow?
Jambo la pili ni gani ambalo unafanya ili roho ikaweze kukua?
Is your relationship with God.
Ni uhusiano wako na Mungu,
Is your relationship with God.
uhusiano wako na Mungu.
And how do we relate with God?
Sasa tunatengenezaje uhusiano na Mungu?
We know that for certain that even in the physical, for a relationship to be stable,
Tunakumbuka ya kwamba kuna wakati fulani katika mambo ya kawaida, ili uhusiano ukae karibu sana, lazima kuwe na mawasiliano,
there must be communication. And for communication to take place, there must be conversation.
na kwa mawasiliano ikaweze kufanyika, lazima kuwe na maongezi fulani, na yale maongezi na ile uhusiano na Mungu inapitia kwa maombi.
And the only conversation and relationship with God is only through prayer. So prayer is also another way of ensuring that your spirit grows.
Kwa hivyo maombi pia ni njia ingine ya kuhakikisha kwamba roho yako inakuwa.
Jesus said that men
Yesu akasema ya kwamba binadamu
ought to pray always.
wanastahili kuomba kila wakati.
So the second thing is prayer.
Jambo la pili ni maombi.
What is the third thing to ensure that your spirit grows?
Basi la tatu ni gani ili uhakikisha kwamba roho yako inakuwa?
Is to shun evil
Ni kukemea mapepo ama kujiondoa kujiondoa katika kutenda maovu.
na maovu. The third thing that will enable your spirit to grow is to separate yourself with evil.
La tatu ambayo itakuwezesha roho yako ikaweze kukua ni kujitenga na dhambi, kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba ile kuogopa Mungu, hiyo ndiyo hekima, na kutoroka uovu, hiyo ni kuelewa.
Because the Bible says that the fear of the Lord, that is wisdom. And to shun evil, that is understanding. And you will realize that in this very wisdom, there are riches and glory.
Na utaelewa katika hii hekima na kuna mali na kuna utukufu.
And in this very wisdom, the kings of the universe are able to dominate and to pass verdict.
Na katika hii hekima ufalme wa dunia wako na uwezo wa kumiliki na kufanya kila kitu.
And in this very wisdom, the entire world was laid as a foundation.
Na katika hii hekima dunia nzima iliwekwa kama msingi.
And that's why when God looked at wisdom
Ndio maana wakati Mungu anaangalia hekima
and he was delighted in it, he told man that the only thing
na akawa amefurahishwa nayo, akaambia binadamu kwamba kitu cha kipekee
that can only make you to be prosperous in this universe is to access wisdom.
ambayo inaweza kufanya ili ukaweza kufanikiwa ni hii dunia,
And this wisdom is in the word.
pata hekima, na hii hekima iko ndani ya neno, na hili neno ni uhai, na sasa uhai sasa ndiyo nuru ya binadamu.
And this word is life. And this life is the light of man. God bless his word.
Usikose neno lake.
God bless his word.
Mungu abariki neno lake. Amen.